Matayarisho hayo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mara ya kwanza itatumia sheria mpya, sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018, kutokana na mabadiliko ya sheria namba 11 ya mwaka 1984. Kuzingatia weledi katika kutoaji wa habari za uchaguzi, chengine kuzingatia matakwa ya sheria ya uchaguzi na miongozo ya tume katika kuripoti habari, lakini jengine kuripoti habari bila ya upendeleo na kuzingatia mahitaji ya wakati. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika maandalizi hayo tumefanya uandikishaji na uhakiki wa wapiga kura. Jumla ya wapiga kura wanaotarajiwa kushiriki katika uchaguzi huu ni 566,352 Unguja na Pemba, na jumla ya vituo 1412 vitafunguliwa katika maeneo yote ya Unguja na Pemba. Lakini kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa Zanzibar, Tume ya Uchaguzi ilipaswa kufunga daftari lake tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2020, na hadi sasa baada ya kulifunga daftari hilo linatarajiwa kufunguliwa tena daftari hilo tarehe 21 mwezi wa Disemba kama sheria inavyotaka. Ina maana sasa waliokuwemo wote ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura hawataweza kufutwa wala kuongezwa.
Ni wajibu wa vyombo vyote vya habari kuripoti kampeni zile na kutoa nafasi, sijui niseme sawa au kutoa nafasi ni nafasi sawa kwa vyama vyote, ili kwamba kuhakikisha kwamba zile sera zao zinawafikia wananchi.
Sasa watu wetu tusipowasimamia tutakuwa tunalaumiana. Na sasa hivi kuanzia tarehe fulani, tarehe 20 mwezi huu tunapita kwenye vituo vyote kufanya ukaguzi. Wala ile haina siri. Nawaambia tu.